Mtazamaji, taarifa mbaya kwa kinara wa Azimio Raila Odinga sasa hivi, ikizingatiwa kuwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amekuwa akishinikiza kukaguliwa kwa matokeo ya urais wa Agosti 9. Kiongozi huyo mkongwe wa upinzani amepata pigo kulingana na ripoti za hivi punde ilivyowasilishwa na ripoti iliyoangaziwa katika uchapishaji wa kawaida wa Jumamosi. Bwana Odinga amepata msukosuko huku mkurugenzi mtendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Marjan Hussein akikataa ombi la Azimio la Umoja One Kenya la kutaka seva zikaguliwe. Akitetea hatua yake, Marjan alibainisha kuwa matokeo ya urais hayatabadilika hata kama seva za IEBC zitafunguliwa kama inavyotaka upinzani. Nikinukuu, "Mchakato wa uchunguzi wa seva haujafafanuliwa kikamilifu katika sheria," alisema. Nikirejelea chapisho mtandaoni led by Marjan, officials told the committee that opening the election servers would not yield different results from those contained in the portal, much to the dismay of Azimio representatives. The process of scrutiny of election technology has not been fully defined in law, Marjan argued, recommending a legislative framework to guide the process of scrutinizing presidential election result before the Supreme Court renders a decision. Kauli yake inajiri wakati wa wasilisho ambalo lilifanywa na tume ya IEBC kwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo ambayo inatarajiwa kupata suluhu la kudumu kwa matatizo yanayowakumba Wakenya wa kawaida. Inavyoonekana, hiki ni kikwazo kikubwa kwa muungano wa Azimio la Umoja inayoongozwa na Raila Odinga ambao umekuwa ukidai kufunguliwa upya kwa seva za IEBC, ukisema kuwa ushindi wa rais wa Agosti mwaka jana wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga uliibiwa. Ikumbukwe naibu wa rais Rigathi Gachagua alikashifu mpango huo akisema hakuna anayeweza kukagua uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka jana, akisema ushindi wa Rais William Ruto ulithibitishwa kihalali na mahakama ya juu. Mwisho, kwa maoni yako, unakubaliana na taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan? Nijuze kupitia comment section, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.